Haya, mtangazaji wangu ama mtazamaji wangu, kunradhi, tangazo hilo limetolewa na bila shaka ni taarifa ambayo tazidi kuipa jicho. Atakayojiri takujuza papa hapa. Mwili wa mtoto wa miaka 2 aliyetumbukia katika kisima cha futi 45 eneo la Mtopanga katika kaunti ya Mombasa siku ya Krismasi mwaka jana umetolewa. Na maafisa wa idara ya zimamoto kaunti ya Mombasa walifanikiwa kuutoa mwili wa mtoto huyo baada ya kufanya kazi kwa siku 12 mfululizo.
Mtoto huyo Fadhil Rahma alifariki baada ya kutumbukia kisimani sikukuu ya Krismasi wakati akicheza na watoto wenzake nje ya nyumba. Mwili wa Fadhil ulipatikana Jumatano asubuhi baada ya siku 12 za kutafuta kisimani. Harufu iliyotoka kisimani na kupatikana kwa nguo za mtoto huyo pamoja na kipande cha mkeka kilichokuwa kimetumiwa kufunika shimo la kisima hicho ndizo ishara zilithibitishia familia kwamba mwanao hakuwa hai. Lakini kazi ya kutenganisha mwili na mawe kisimani futi 45 chini ilikuwa ngumu mno kwa waopoaji, kwani maiti ilikuwa hali mbaya. Kwa sababu hiyo walilazimika kusitisha kwa muda uchimbaji ili kupata mashine ya kuchimbua na kukata mawe. Maafisa wa idara ya zimamoto Mombasa walikuwa na kazi ngumu ya kuchimba upana wa shimo hilo la sentimita 20 kwa zaidi ya siku 10, kwani mtu mzima hangetosha shimoni. Mtoto Fadhil na mamake ni wakazi wa Mtwapa, ila walikuwa wamefika Mtopanga kutembelea rafikie mkasa ulipotokea. Polisi wanasema familia ilitaka sana kupewa idhini ya kuzika mwili wa marehemu mwanao, ila hawangeruhusiwa kufanya hivyo kabla ya uchunguzi unaoendelea kukamilika. Mabaki ya mtoto huyo yalipelekwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani kusubiri ukaguzi na kisha mazishi. Duru zimeiambia NTV kwamba wanakandarasi waliochimba kisima pamoja na mmiliki wa nyumba za mtaa huo ambao hivi sasa wanasakwa wanahitajika kuandikisha taarifa kwa polisi. Hii ina maana kuwa huenda wakashtakiwa kwa kisa hicho cha kifo. Juhudi za kupata mama kusema na wanahabari hazikufua dafu, kwani alizidiwa na mihemko na kujifungia chumbani. Sasa waziri wa masuala ya ujenzi Mombasa, Tofik Balala, amependekeza kufungwa kwa kisima hicho, huku akikiri kuwa pana visima vingi visivyo halali eneo hilo. Aidha, wameitaka mamlaka ya usimamizi wa rasilimali za maji nchini WARMA kuchukua hatua dhidi ya wenye nyumba wanaochimba visima bila kuzingatia kanuni. Kevin Mutai, NTV.